Watu ambao wanashirikiana nao katika vikao, na kuweka mipango ya kuniondoa katika ulimwengu huu. Hii mipango imeanza muda mrefu sana, na bahati nzuri Mungu ameendelea kuwa mwaminifu. Lakini nachotaka kutoa taarifa hii kwamba katika mambo kadha wa kadha yanayoendelea kwa muda mrefu, vitisho mbalimbali, maneno mbalimbali yanayoongelewa na kuletwa kwangu ya hila, na wengine wamekwenda mpaka mahakamani, wamekwenda polisi, wengine wameenda kushtaki. Kushtaki hawajaanza kushtaki leo, wameenda kushtaki wengi, kuwekwa polisi, kuweka gerezani, haijaanza leo. Changamoto zangu za kupelekwa polisi, kwenda mahakamani hazijaanza leo. Sasa toka nimeachilia ujumbe huu wa wimbo Dunia Iko Mwishoni, ni wimbo ambao nimeuachilia tu jana, haujamaliza hata siku ya pili, lakini nimeona toka nimeuachilia juzi, umekuwa ni wimbo ambao kwa watu wa Mungu umeweza kuwapa nguvu na kuwafungua na kuwasaidia na kuwaimarisha katika imani. Lakini imekuwa ni vita kubwa sana ya watu ambao wako kinyume na ukweli wa Mungu, wako kinyume na Biblia.
Dunia iko mwishoni, dunia iko mwishoni, dunia iko mwishoni, dunia iko mwishoni, dunia iko ukingoni, dunia inaomboleza, dunia iko ukingoni, dunia inaomboleza, jamani.
Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Na nichukue nafasi hii tena kukusalimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo upo na kunitazama na kunifuatilia, wewe uliye katika bara la Ulaya, bara la Afrika, Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukutunza. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili yako ambaye umeendelea kunifuatilia. Wewe uliye katika bara la Ulaya, bara la Afrika, Mwenyezi Mungu azidi kukutunza. Katika siku ya leo nimeona ni vyema zaidi nikuletee ujumbe mfupi ambao utakujenga na kukusaidia na kukuimarisha wewe ambaye ni rafiki yangu umeendelea kunifuatilia. Jambo la kwanza natamani tufunike macho tupate kuomba. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako uliyonipa mimi na mtazamaji wangu tupate kujifunza. Kwa sababu hiyo, Mfalme wa wafalme, hebu nitumie kama chombo na ukapate kusema na watu wako hawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Nikukumbushe katika changizo hili la ununuzi wa vyombo, tunatamani kununua vyombo vya uendeshaji wa vipindi mbalimbali katika televisheni hii ama katika madhabahu hii ya Nuru katika Giza. Kumbuka tu kupitia hizi namba zitasaidia sana kuifanya kazi yangu ya Mungu pamoja na wewe. Tumia namba hizo ili tukamtumikie Mungu kwa kile ambacho Mungu amekujalia. Sikiliza sasa. Katika siku ya leo nataka nizungumze jambo hili. Katika Timotheo wa pili mstari wa 4, Timotheo wa pili 4 mstari wa pili, Timotheo wa pili 4 mstari wa pili nasema, ihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho yote. Sikiliza vizuri, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa.
Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu na wote na mafundisho. Nisikilize mtu wa Mungu. Nimetazama na kupata vitisho mbalimbali vya mitume na manabii na wafuasi wengi wa manabii ambao nimeona wameendelea kila nikifanya tukio la kama kwenda kinyume na kile ambacho wao wamekikusudia, wanakuwa katika hali ya kupanga mashambulizi, mitume na manabii. Lakini pia mambo haya nayapata kupitia watu ambao wanashirikiana nao katika vikao, na kuweka mipango ya kuniondoa katika ulimwengu huu. Hii mipango imeanza muda mrefu sana, na bahati nzuri Mungu ameendelea kuwa mwaminifu. Lakini nachotaka kutoa taarifa hii kwamba katika mambo kadha wa kadha yanayoendelea kwa muda mrefu, vitisho mbalimbali, maneno mbalimbali yanayoongelewa na kuletwa kwangu ya hila, na wengine wamekwenda mpaka mahakamani, wamekwenda polisi, wengine wameenda kushtaki. Kushtaki hawajaanza kushtaki leo, wameenda kushtaki wengi, kuwekwa polisi, kuweka gerezani, haijaanza leo. Changamoto zangu za kupelekwa polisi, kwenda mahakamani hazijaanza leo. Kwa hiyo nichukue hii nafasi kuwakumbusha wale wote ambao wananitazama walioko katika ulimwengu huu, neno la Bwana ni upanga ukatao kuwili. Kuhusu mimi kuweza kuogopa kuto kusema ukweli kwa sababu ya kukaa gerezani, ni jambo ambalo kwangu nilishagaondoka kwenye ubongo wangu. Mimi nimekaa gerezani sana, nimesumbuka na kesi sana nyingi, nyingine za kutengenezewa. Na ndivyo ilivyo katika ulimwengu huu. Unapokuwa kinyume na watu wengi ambao wako kwenye nafasi, wanakutengenezea vitu vya uongo kutokana na mifumo ambavyo wao wanataka iende, kwa kupotosha Biblia na kupotosha neno la Mungu. Sasa basi, jambo ambalo nilikuwa nataka nizungumze kupitia hili neno ambalo Mungu ameliandika kupitia mtumishi wa Mungu Paulo. Anasema lihubiri neno, uwe tayari kwa wakati ukufao na wakati usiokufaa. Mimi nimekuwa nikihubiri neno nikiujua huu wakati ninaoweza kulihubiri hili neno ni wakati ambao ni mgumu, hususan kwenye nchi yetu hii ya Tanzania. Nchi yetu ya Tanzania haitaki kuambiwa ukweli, kuanzia kwa viongozi wa nchi, serikali yetu, kwa upande mwingine, kwa viongozi kadha wa kadha, hawataki kuambiwa ukweli. Ukisema ukweli lazima wakuangalie katika jicho jingine la tofauti. Lakini jambo la pili, sasa hivi hiyo hiyo roho imetembea mpaka kwa wachungaji, imetembea mpaka kwa mitume, imetembea kwa wale wanaojiita wameokoka, ambao wanafanya mambo yasiyo sahihi kwenye maisha yao ya kiroho. Sasa toka nimeachilia ujumbe huu wa wimbo Dunia Iko Mwishoni, ni wimbo ambao nimeuachilia tu jana, haujamaliza hata siku ya pili, lakini nimeona toka nimeuachilia juzi, umekuwa ni wimbo ambao kwa watu wa Mungu umeweza kuwapa nguvu na kuwafungua na kuwasaidia na kuwaimarisha katika imani. Lakini imekuwa ni vita kubwa sana ya watu ambao wako kinyume na ukweli wa Mungu, wako kinyume na Biblia. Kwa hiyo ninachotaka kusema, pamoja na vitisho vyote, pamoja na maneno yote, pamoja na vikao vyote vya kupanga mashambulizi, kupanga kwenda mahakamani, kupanga kunifilisi, kupanga mbinu yoyote ile ambazo Wanakaa na kuzijadili kwa ajili ya kazi hii. Ninachotaka kusema kitu kimoja. Mimi niko tayari kwa wakati wowote wa jambo lolote lile. Nataka niseme kitu kimoja. Ndio maana nimetangulia kuambia kabla yoyote chochote jambo lolote halijatokea. Nimetangulia kusema kwamba niko tayari kwa lolote lile, niko tayari kwa jambo lolote lile, lakini ukweli unabaki kuwa ukweli, uongo unabaki kuwa uongo, utapeli unabaki kuwa utapeli, dhambi inabaki kuwa dhambi, nyekundu ni nyekundu na nyeupe inabaki kuwa nyeupe. Kwa hiyo mimi hakutanirudisha nyuma kwa njia ya jambo lolote, kwa kitisho chochote kile. Ninaongea na mitume na manabii wa uongo, naongea na wachungaji wa uongo, naongea na viongozi ambao wako kinyume na kweli ya haki ya kiserikali ya Kitanzania na dunia kiujumla, na haki ya kimbingu kusema ukweli. Nataka nizungumze jambo hili. Mimi niko tayari kwa jambo lolote lile kuzungumza ukweli kwa njia ya wito ambao Mungu amenipa. Sitaogopa kiongozi aliye kinyume na Biblia, na wala sitaogopa kiongozi wa dini wa imani yoyote anayetumia Biblia kuwarubuni watu ama kuwapotosha. Ukweli unabaki kuwa ukweli, utetewe ukweli ni huu, tutausema ukweli huu. Tuachilie kwamba unayesema wewe ni mtakatifu sana, unasema wewe sijui ni nini. Hatujaambiwa kwenda kuihubiri Injili kama watakatifu wa kweli. Watakatifu tumeambiwa kuihubiri Injili katika mazingira ambayo Bwana ametuita. Hakuna mtu ambaye hajaitwa na akiwa amekamilika. Wote tuna madhaifu, lakini Bwana ametufanya kuwa mawakili ama mawakala wake. Tuipeleke Injili, tusimamie kweli pasipo kuangalia mazingira yetu, nyakati zetu, madhaifu yetu. Tunaambiwa kuisema kweli. Kwa hiyo nimetoa huu wimbo wa Dunia Iko Mwishoni. Najua nimetaja baadhi ya watumishi ambao wao wanajiita watumishi, lakini kwa mujibu wa Biblia sio watumishi wa Mungu.
Kina kuhani Musa pale walitabiriwa, kina nabii Marisa nao walitabiriwa, waimbaji wa uongo, nyimbo zao za uongo, wanatumia ubongo, wamelikataa gongo, wahubiri wa uongo na manabii wa uongo, wanatumia ubongo, wamelikataa gongo. Dunia iko mwishoni, dunia iko mwishoni, dunia iko mwishoni, dunia iko mwishoni, dunia iko ukingoni, dunia inaomboleza, dunia iko ukingoni, dunia inaomboleza. Jamani, wachungaji wameikata kweli, waimbaji wameikata kweli, maswala ya kujipamba kanisani yamepamba, mavazi ya kikahaba kanisani yamepamba. Ukiwaambia waache, eti unapiga kelele, wanakwambia kalale, injili yangu ya kale. Kanisani imefanana na dunia, yeah. Waimbaji wamefanana na dunia, wachungaji wamefanana na dunia, yeah. Kama vimini nao wanavaa, kama suruali nao wanavaa, kama mawigi nao wanaweka. Yote unayoyaona yalitabiriwa na Yesu. Kina Mwamposa walitabiriwa, kina Bushiri walitabiriwa, kina Jodevi wagawa pesa walitabiriwa, kina Zumaridi Mungu mke nao walitabiriwa, kina Kiboko ya wachawi Kongo walitabiriwa, kina Kuhani Musa pale walitabiriwa, kina Nabii Marisa nao walitabiriwa, waimbaji wa uongo, nyimbo zao za uongo, wanatumia ubongo, wamelikataa gongo, wahubiri wa uongo na manabii wa uongo, wanatumia ubongo, wamelikataa gongo. Dunia iko mwishoni, dunia iko mwishoni, dunia iko mwishoni, dunia iko mwishoni, dunia iko ukingoni, dunia inaomboleza, dunia iko ukingoni, dunia inaomboleza. Jamani.
Nimemtaja Mwamposa, nimezungumza naye kutoka muda mrefu kwenye nyimbo zangu, kwenye mahubiri yangu pia. Nimemtaja Jodevi, nimezungumza naye kupitia mahubiri yangu na nyimbo zangu nyingi. Nimemtaja Suguye, nimemtaja Bushiri, nimetaja watumishi wengi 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 ambao wamekusanya watu wengi ulimwenguni. Lakini napotaja majina haya siwataji kwa ubaya, na wataja kwa sababu wako kinyume na Biblia kwa mujibu wa neno la nini? La Mungu, kwa mujibu wa Biblia. Sitaji kwa hila yangu.
Naomba mpate kunielewa, serikali yangu na viongozi wangu na watu wa imani na washirika wote. Kwa hiyo sitaji majina ya Mungu ya watu kwa ubaya. Nataja kwa ajili ya Biblia inavyosema. Na hata mimi sikatai mtu kunitaja kwa kusema kila anachokiona kwangu hakiko sawa. Kwani mimi nimeanza leo kusemwa vibaya? Mara hiki, mara nafanya hiki, mara hiki, mara hiki. Imenivunja wapi? Kama ukweli unabaki kuwa ukweli, ukiambiwa ukweli unabaki ukweli wa Biblia, chunguza ukweli upo. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja, mitume na manabii, katika maisha yangu siogopi chochote. Niko tayari kama neno linavyosema. Niko tayari kwa chochote ambacho kitaenda kutokea, niko tayari. Lihubiri neno, uwe tayari wakati kufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho yote. Kwa kuwataja hao wote hao wanaojiita watumishi, manabii hao watumishi hao manabii, sijawataja kwa hila. Na wengine wote ambao wameweka vikao, sijawataja huko, wameweka vikao na mashambulizi, wanajiandaa na mashambulizi, wengine waende mahakamani, wengine waende hivi. Mimi sitaacha kuisema ukweli hata nikiwa mbele ya hakimu, mbele ya mahakama. Ukweli wa Mungu ni Biblia. Na viongozi wangu wa nchi yangu ya Tanzania, ukweli ubaki kuwa ukweli na Biblia ijitenge na sheria za ulimwengu. Situmie sheria vibaya kwa ajili ya kuficha mabaya. Kanisa limefika sehemu pabaya sana, na linapoleta maafa katika taifa, watu wameharibikiwa kisaikolojia, magonjwa ya akili, magonjwa ya mlipuko wa moyo yamesababishwa na manabii na mitume wa uongo ambao wameinuka kwenye ulimwengu huu. Sasa isitumike sheria na kushindwa kuangalia Biblia inazungumza nini. Neno la Mungu ni upanga, unasimamia pande zote. Tena upanga huu ukati sehemu moja, unakata sehemu zote. Kwa hiyo niombe jambo moja. Mimi nalihubiri neno kwa haki ya sheria ya Kitanzania. Na mheshimu rais wangu, naheshimu viongozi, naheshimu watu wote wanaokuwa katika kweli ya Bwana. Siko kumkashifu mtu, lakini nasema kile ambacho Mungu amekitamka. Neno la Mungu. Mtu akikosea, neno la Mungu mwambie, inasema muonye. Na ndio maana neno la Mungu hapa linasema hivi: lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufao na wakati usiokufaa. Karipia, kukaripia, unajua kukaripia ni kukemea. Karipia, kukaripia ni kutumia sauti yenye nguvu. Kukaripia hata kuchukia. Kuna sauti ambayo sio nzuri. Unajua ukikaripiwa lazima ujisikie vibaya. Na ndio maana watu wengi wamekuwa wakiona nikikaripia na ninatumia sauti na maneno makali, maneno ya kukaripia, maneno mazito. Watu wamekuwa wakiona nikionya, ninaongea hata na askofu, situmii maneno mepesi, natumia hili andiko linalosema kukaripia, maneno makali ya kukaripia. Lakini anasema kemea. Kukemea ni kama unafoka. Kukemea ni kuzuia, ni kukataa, tena kwa msisitizo. Kukemea.
Kwa hiyo watu wanaona nafanya haya mambo wanafikiri mimi nafanya kwa miemko. Lakini neno linaliagiza na linatuagiza watu wote watumishi wa Mungu tutumike kuwa kama chombo cha kuzuia uasi ndani ya taifa ama katika ulimwengu ama uharibifu unaowapeleka watu katika kutenda yale mambo yaliyo kinyume na Mungu na kuonya. Injili haijajengwa kwenye kusifia, imejengwa kwenye kukaripia, imejengwa katika kukemea, imejengwa katika kuonya. Asikwambie mtu anayehubiri Injili, emhubiri Yesu tu. Usimkemee mtu, usimuonye, usimtaje jina. Kemea na kuonya. Unamuonya nani? Mwambie mtu anayeenda hadharani. Dunia iko mtandaoni, dunia iko viganjani, usitake kurudi wakati Biblia inasema maarifa yataongezeka. Maarifa ndio haya. Tulipeleke neno kutokana na watu walivyo. Watu gani? Watu wako mtandaoni. Haya, wewe unaenda kuonya, unaonya chumbani. Yeye ungemfuata ukamwambia hiyo sio hekima. Wewe ndio una akili na ufahamu wa kujua neno la Mungu. Kwa hiyo anayekosea hadharani anaonywa hadharani, ili wale aliowapatia uharibifu na wao waokolewe kupitia kwamba ule tulikuwa tunalishwa sumu. Huyu hawezi adanganya hadharani, ameshadanganya watu, amewalisha sumu watu, alafu wewe uende ukamtafute kwa asili kwa asili. Utakuwa umewasaidiaje watu wanaowalaghai? Na yeye akikosea anaenda hadharani. Anayekosea hadharani anafuatwa hadharani na anaonywa hadharani kupitia social media. Na anayeweza kufanya mambo ambayo ni ya kuonywa kwa siri atafuatwa kwa siri. Na dunia hii sasa hivi mtu hakubali kuonywa peke yake. Ukimfuata mnakuwa wagomvi. Kwa kama vile ambavyo amefanya yeye kuwalaghai watu, basi ataonywa na watumishi wa Mungu ambao Mungu ametupa nafasi. Tunaonya. Kwa hiyo injili imejengwa katika kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Injili imejengwa katika uvumilivu, kuyasimamia hayo. Kwa hiyo mipango ya kunipeleka gerezani, mipango sijui ya kunirudisha sijui wapi, mipango sijui ya kunifilisi ni kitu cha kawaida. Na mafundisho kwa njia ya kuonya na kukemea. Uoni mimi nikionya, sikufundishi na fafanuzi zake. Wewe unawatumia watu kuwaonya, kuwafanyaje? Kupitia makosa ya watu tunakufundisha kweli ni hii, na yeye kama anaweza kufuatilia ataelewa. Kwa hatuonyi kwa propaganda kaza za watu wanavyofanya, tunaonya kwa njia ya kufundisha neno la Mungu. Kwa tunaonya lakini kupitia neno la Mungu. Tunakemea si kwa ajili yetu, tunakemea kupitia neno la Mungu. Tunakaripia si kama kwa sisi tupendavyo, bali neno la Mungu linavyosema. Niseme tu, wimbo huu ukawe wimbo ambao utafungua dunia tena kwa mara nyingine, na Mungu akufanye kuwa kinara kupitia ujumbe huu. Sikiliza huu ujumbe, ndio ujumbe ambao sasa hivi imekuwa ni sehemu ya vita kwenye huduma yangu kupitia wimbo huu ambao hujamaliza hata siku mbili au tatu, tayari umekuwa ni sehemu ya vitisho na watu wanajipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatengeneza matukio makubwa kwenye maisha yangu kupitia wimbo. Lakini wimbo huu utabaki kuwa jinsi ambavyo Mungu ameushusha kama ulivyo, na wala bado sitanyamaza na wala sitaogopa, na wala mdomo wangu hautanyamaza mpaka sauti yangu ya mwisho itakapofika. Kutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Sikiliza ujumbe huu kama bado haujausikiliza. Kumbuka kushare ujumbe huu. Kumbuka kudownload ujumbe huu. Kutakie neema, kutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.